Naam, karibu tena mtazamaji wa Manara TV kwenye kipindi chako bora, kipindi pendwa kabisa kutoka katika channel yetu ya Manara TV ambayo inapatikana YouTube channel pamoja na Instagram, si kingine bali ni Zilizojiri. Na moja kwa moja kwenye Zilizojiri leo kuna stori kabambe ambazo zimeshika sana wiki hii kuanzia wiki iliyopita mpaka leo siku ya Jumatatu. Mimi ni Pablo Almas nikiwa na mzee wa Ngumi Jiwe, Ngumi Jiwe Abdul Mkeyenge. Tunaenda kuchambua masuala machache ambayo yameshika sana vichwa vya watu kuanzia wiki iliyopita mpaka wiki ilipobadilika. Moja kwa moja tunaanza na Young Africans, washindi wa pili katika mashindano ya kombe la shirikisho ambapo yamehitimishwa rasmi siku ya Jumamosi katika jiji la Algeria. Abdul Mkeyenge, Young Africans mshindi wa pili. Young Africans amerejea na medali. Fiston Kalala Mayele top scorer katika mashindano haya. Karibu sana.
Asante Pablo, ni heshima kwa nchi, lakini pia ni heshima kwa wanayanga wenyewe, kwa sababu uko nyuma hawajawahi kufanya hiki ambacho wamekifanya. Unajua, wameingia fainali, wamecheza fainali na kila mmoja ameridhika na kutuchokiona pale, kwa maana performance ya timu na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Na pia nimewaelewa hata mashabiki wao na wanachama ambao jana usiku walipo katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kwenda kuipokea timu yao kwamba tumepoteza mechi kiwanjani, no, tumepoteza kombe kiwanjani, lakini tumeshinda mechi kiwanjani, lakini pia tumeshinda mechi katika mioyo ya mashabiki wetu. Unajua Pablo, kuna mechi mnaweza kama mnafungwa, lakini hata mashabiki wenu pia nao wana, ama mmekosa kombe, lakini mashabiki wenu pia nao wanasononeka. Unajua, lakini mnakosa kombe, lakini mashabiki wenu hawahisi labda kama kuna kitu ambacho labda wao wanawadai nyie. Kwa mimi nimeelewa mashabiki na wachama walichokifanya jana, lakini jambo kubwa ni hiyo heshima katika eneo mbili, heshima kwa nchi kwa maana Tanzania, lakini pia heshima kwa klabu kwa maana ya Yanga.
Young Africans kama unavyosema heshima, na tayari ameweza kupata heshima hiyo. Na moja kwa moja jana, kati ya watu ambao wamejitokeza kuja kuwapokea Young Africans ni mashabiki. Idadi yao ilikuwa kubwa, mastaa na mashabiki wa kawaida. Young Africans amerejea na medali za CAF Confederation. Kuna utofauti mkubwa sana hapa unaongelewa kwamba kuna hizi sijui medali za Abiola na hizi, utofauti wako uko wapi?
Yanga kama mshindi wa pili. Mimi sioni kama kuna tofauti kwa sababu hao wanaotaja sijui za Biola ni zilikuwa medali za CAF za mshindi wa pili, na tuliziona juzi ambazo Yanga amepewa, ambazo jana wameshuka nazo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, pia ni hizo hizo. Kwa hiyo kwangu mimi kusema nitofautishe ni kama Idi kutaka kumuita Idilisa, lakini nasimama kitu kimoja kwamba zile zote ni medali za CAF.
Katika uongozi wa Engineer Hersi, unadhani amefanikiwa kwa kiasi gani mpaka hatua hii aliyofikia kwa Young Africans kuingia fainali na ilisalia tu kidogo kuweza kuchukua kombe lenyewe?
So far amefanikiwa kwa 100% kwa sababu tukiongea tu kweli, uongozi wa kina Hersi ambao uko nyuma waliitoa Yanga, sijui niseme jalalani, I don't know, ama jalalani labda sio neno zuri, lakini kuna sehemu Yanga walitoa haikuwa ya hivyo ambavyo leo ipo, unajua. Lakini wakaanza kubadilisha kitu kimoja badala ya kingine, kimoja badala ya kingine, mpaka leo tunaiona Yanga iko hapo ilipo. Haikuwa kazi ya usiku mmoja, unajua. Mnasajili kundi kubwa la wachezaji, baadaye mnaenda mna pruni, mnaleta coaches, baadaye mna pruni, mnaleta viongozi wengine kwenye management, baadaye mna pruni, mpaka sasa mnakuja kuipata. Yaani unajua ile umejitafuta alafu umejipata. Ndicho ambacho leo nakiona kwenye uongozi wa Engineer Hersi, lakini haikuwa ni kama labda ndoto, unajua, kwa sababu mtu yoyote ambaye ulimwambia nyakati zile Yanga ilivyokuwa, kuja kwamba Yanga baada ya miaka 4 labda inakuja kucheza finali ya CAF, sidhani kama Pablo kama yuko ambaye labda alikuwa anaweza kutarajia hichi kitu kitakuja kutokea, sidhani. Lakini tazama leo back to back mabingwa, msimu uliopita wamecheza finali ya FA na sasa hivi tena finali Tanga, hatujui nini kitokea mechi yao dhidi ya Azam. Wamecheza finali ya Confederation, kanuni zimewafanya wakose kombe kwa sababu ukisema ni 2-2. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini kwangu mimi kiujumla, mimi nakwambia Pablo, timu zetu wa Tanzania zimefanikiwa. Jana kuna sehemu niliandika, Tuseme kitu kimoja, kwa tulikotoka Pablo, timu zetu kwamba zikienda Uarabuni labda watu wanatuonyesha ishara mnafungwa 5, inaanzia kwenye airport mkitua, barabarani mkiwa mnaenda hadi mkifika hotelini, hadi mkiwa mnapita kwenda hapo mazoezini.
Yaani maneno yanakuwa mengi sana.
Hamsa hamsa hamsa. Na ukweli Pablo, mkienda uwanjani mnachukua kweli 5. Lakini tazama leo Simba leo akienda Uarabuni, unaona mechi ya mwisho Simba dhidi ya Mwarabu.
Ni moja na moja lenyewe ni pipitu sana.
Na unaona kabisa Mwarabu ndio anaomba mpira uishe. Ni kama juzi mechi ya Yanga. Kwanza kuona kuna changes ambazo ni kubwa. Kutokea hapa Pablo kwenda kushinda kikombe, hiyo ndio hatua nyingine. Lakini so far kwangu mimi timu zetu sasa hivi zimefanikiwa.
Heshima waliopewa Young Africans labda kwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kwenda kupata chakula cha jioni huku Manara TV tukiwakilishwa na David Felician ambaye moja kwa moja alikuwa na timu kutokea Algeria mpaka hapa. Unadhani kwa upande wao ni jinsi gani Young Africans anajisikia baada ya kupata nafasi?
Kwanza inaleta raha. Unajua unaambiwa mpiga ngoma, mcheza ngoma ukimsifia anaweza kusimamia hadi kucha. Timu imepambana, of course wanasikia salamu za rais kutokea mbali, ama labda wanazama kwenye TV au kwenye simu zao za viganjani, labda anatoa hela, labda anatoa statement mbalimbali, unajua. Lakini leo wanasema bwana, hapana, tumefanya vitu vyote, lakini tunahitaji kuonana. Bwana Mayele unasemaje? Unajua? Sijui Bangala unasemaje? Unajua? Ni kitu kizuri kwa sababu Pablo asikwambie mtu, issue ya president ni issue nyingine kabisa. Kwa hiyo kuna raha ya kile ulichokifanya, unaenda kutunzwa na kukutana na rais. Rais anawapongeza, bwana amefanya kitu kizuri, ameheshimisha nchi.
Watu wanasema rais anaweza kaingia tena mfukoni.
Ni vitu vya kawaida, yani ukishakutana na rais jambo la kawaida. Kwa hiyo rais wenyewe tukae vizuri na Devi kesho
Tukae vizuri, tusikae naye mbali.
mipango ya Jamila anaweza kesho akaisimamia yeye.
Bwana Mr. Felician David, tutakaa nawe vizuri. Mimi naona kesho mbali, leo leo. Ikulu mimi najua masaa mawili matatu washamaliza shughuli.
Ishaisha. Na uzuri ukizingatia Yanga pia anataka kusafiri usiku huu kwenda zao Mbeya.
Hawezi kukaa sana pale.
Kwa hiyo hawezi kukaa sana. Bwana David, tutakusubiri ofisini juu hapa. Najua mipango yako itakuwa mizuri Ikulu. Tunajua taratibu za Ikulu hapa.
Na suti anayo.
Na suti anayo, kiatu anacho. Weka vitu vyako moyo kabisa, hii unaenda kukomesha.
Ni kweli kabisa.
Yaani David leo uvae kama uvai tena.
Na akishavaa leo asivae tena.
Na akivaa leo asivae tena. Waandamizi tutakusubiri gorofani.
Tamsubiri juu, tamsubiri juu. Bwana huyo ni David Felician, mwanahabari kutoka Manara TV. Lakini kitu kingine bwana, nagusia tu kale kamstari kama Harmonize. It's time to say bye bye, say bye bye Augustine Okrah. Bye bye kwa Simba Sports Club ndugu yangu.
Simba hawajawa na msimu mzuri. Na kama hamna msimu mzuri lazima mwanze kujitafuta. Tunajitafutaje ama tulikosea wapi? Mnarudi kwa wanaofanya nyinyi labda ndio muonekane mnafanya vizuri. Ina maana ni wachezaji. Okay, tumefanikiwa sehemu gani? Labda hapana bwana, huyu na huyu na huyu na huyu na huyu anapaswa kukatwa kwa sababu hawajatiki box hili na box hili na box hili na box hili. Ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo kwangu mimi Okrah ameondoka Simba hajaona akikuwa anastahili kwa sababu ana injury, na kitu ambacho kinachomkaba zaidi Okrah ni mchezaji wa kigeni.
Anastahili, anastahili.
Mchezaji wa kigeni unapaswa kuwepo kwenye kiwanja kwenye 80% katika msimu. Unajua hiyo ya kwanza. Na sio uwepo wa kiwanja kwa maana jina lako, lakini pia kuwepo na kitu unachokiofa timu. Okrah amekosa vitu vyote viwili. Kwanza hakuwa na timu ambayo ameiofa, hakuwa na kitu ambacho ameiofa timu mosi. Lakini pili alikuwa na majeraha kipindi kingi cha msimu wake wa kwanza. Unadhani nini ambacho angekutana nacho? Kwa sababu sio kama ni Okrah pekee yake alikuwa na majeraha, Phiri pia alikuwa na majeraha. Lakini mtazame Phiri kabla hajapata majeraha nini alikuwa anaifanyia klabu. Kwa hiyo kwangu mimi Okrah hajaonewa wala hajapendelewa, amepewa tu alichostahili.
Lakini mzee wangu Mijiwe, ukiachana na kitu ambacho Simba Sports Club wameweza kutangaza kuhusiana na Augustine Okrah, wengine wanasema kwamba tusishangae sana yaliyomkuta Faisal Salum.
Rudi nyuma kidogo kuhusiana na tukio ama sakata zima lilokuwa linahusiana na Mo Banka, vile vile ukiwa unamkumbuka Abdulaziz Makame kutoka Polisi Tanzania. Inaonekana hizi tabia ndogo ndogo hizi za nidhamu na vitu kadhaa vinahusiana sana na wachezaji kutoka Zanzibar. Kuna kitu gani hasa ambacho kipo kati yao?
Kwangu mimi sioni kama ni issue ya wachezaji kutoka Zanzibar. Labda ni issue ya wachezaji wa Tanzania kiujumla, kwa sababu uko nyuma wako wachezaji ambao walifanya hizo, kuna miscommunication. Kama unakumbuka Pius Buswita alisaini timu mbili, alisaini Simba akasaini Yanga, Kimikia katuka mbao. Lakini pia mkumbuke Kelvin Yondani naye alikuwa mkataba wake nao ulikuwa una shida, mara mchezaji wa Simba mara mchezaji wa Yanga. Lakini mkumbuke mtu mmoja nyuma kidogo na kurudisha aitwa Ildefonse Mlima, naye alisaini, huyu ndio alisaini timu tatu, alisaini Simba, akasaini Yanga na akasaini timu ya kwao Bandari. Lakini mwisho wa siku akaitwa kwenye kikao, bwana atakucheza timu gani? Akasema anataka kucheza Bandari, kwa akapata hiyo nafasi. Kwa kwangu mimi sichukulii issue sio ya mchezaji wa Zanzibar, nachukulia kiujumla mchezaji wa Tanzania. Lakini ngoja nikwambie kitu Pablo. Issue ya Faisal imekuwa kubwa leo watu wanaizungumza. Ni kutokana na mechi ya Tachi na Yanga. Huenda kilichotokea Mo Banka na labda Abdulaziz Makame kama kingekuwepo, labda angekuwa na timu kubwa nao tungeweza kuona hiyo scenario. Lakini nao wana changamoto zao. Lakini mimi nikwambia kitu Pablo, kuna namna ambayo tunapaswa kukaa ama kuwatafuta viongozi aidha ya Ruvu Shooting ambao alikuwa Banka, ama Kagera Sugar ambao alikuwa Abdulaziz Makame, ama wa Yanga Afrika. Na uzuri Yanga Afrika viongozi wao kama leo asubuhi
Basi nisaidie simu yako. Mtazamaji wa Manara TV, kuna kitu nisaidie simu, nisaidie simu.
simu hapa nimeziacha kwa sababu nilikuja kwenye set
Naombeni simu mara moja kwa ajili ya mambo machache. Yes.
kama yapi.
Sasa hapa ngoja ni kuonesha kitu kimoja. Napiga simu mtazamaji. Bugatti hapokei. Hapokei simu Manara.
Hiyo ndio shida.
Tajiri hapokei simu.
Kwa nini hapo Kenya?
Alipokei mimi. Mimi.
Wewe nani sasa?
Endelea wewe.
Bwana ndugu mtazamaji, Pablo Almas
Mimi kazi nimeacha. Haunipokelei simu.
amegoma kufanya kazi kwa sababu hapokelewi simu.
Tajiri. Tajiri. Haunipokelei simu.
Ndugu mtazamaji, Pablo Almas amegoma kufanya kazi kwa sababu apokelewi simu yake na CEO.
Endelea.
Kwa kufikia leo zilizojiri ndio imeisha katika njia hiyo. Chao.